Tisungulileni go omukama kakulola go yangalila wasiga kugwa mwana wasu.
Leno.
Yangalila wasiga kugwa.
Sigale nyuma yenu.
Safari imeanza ya mtaa kwa mtaa, mtazamaji wa Busanji TV. Sisi tumetumwa kazi. Watu wako huko mtaani. Yesu akawaambia wanafunzi na tuvuke ng'ambo. Maana yake ng'ambo kuna roho zina haja na Yesu, nani anawafuata? Na leo ni wajibu wetu huu, mimi na TV. Kama unavyoweza kuona hiki kikosi, basi sisi tumeshaingia kazini, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango, kuambia watu habari za Yesu. Tuko Bariadi Simiyu, na sasa tuko mtaa gani huu mama? Mtaa gani?
Mtaa wa Gitoya.
Mtaa wa Kitoya. Tunaona kazi yenu inaendelea kufanyika vyema kabisa. Pengine changamoto kubwa mnayokutana nayo ni nini?
Changamoto ni lazima ziwepo kwa sababu katika kazi yoyote ile changamoto haziwezi zikakosekana.
Ndio.
Sana sana ni kwa ajili ona kama sasa hivi jua ni kali, tunakumbana na jua kali, lakini sasa wakati mwingine inabidi mvumilie kwa sababu ni kazi ambayo Mungu ametutuma kwa ajili ya kuwatafuta kondoo wake waliopotea.
Amen.
Hatuna budi kuliona hata lile jua tunaona kama kimvuli kwa sababu Yesu ametufunika. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana. Huyo ni mmoja kati ya wanainjili hapa Bariadi ambao tunazunguka nao mtaa kwa mtaa, lakini pia tuwashukuru sana kameramani wetu wa Busanji TV kama ambavyo wanaendelea kutufuatilia, japo changamoto ni nyingi, lakini wako tayari kutufuatilia popote pale ambapo tunaelekea. Nikushukuru sana. Mimi ni Jafet Busanji wa Busanji TV. Miaka 9 hauko kanisani, miaka 9 hauko na Yesu, unajisikiaje? Hamna hata. Yaani unajisikia vizuri kabisa.
Sasa mtu hata Jumapili naona kama siku ya Jumatatu.
Maana yake umeridhika.
Zalizika.
Sasa tumekuja kwa ajili ya kuwatia watu moyo na kuendelea kuambia habari za Yesu ili kusudi kuweza kumrudia yeye. Yeye ndiye aliye muumba wetu, na tunasisitizwa katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 10:25, tusiache kukusanyika, tusiache kukusanyika pamoja na wenzetu kama ilivyo mila na desturi ya wengine. Sasa tunapokusanyika hivi Kabura, huko ndiko tunakoenda kuonyana, hususan pia tunaonyana juu ya ujio wa Yesu Kristo kulingana na siku ambavyo imekaribia. Sasa maisha haya ya kukaa tu, kwa sababu hakuna utaishije bila Yesu ndugu yangu? Paulo anasema kuishi kwangu ni Kristo. Maana yake maisha yetu yako kwenye mdama na mkononi mwa Bwana. Hebu tukutie moyo sasa, kama uko tayari kumrudia Yesu wako na umaanishe kabisa kutoka ndani ya moyo wako. Je, uko tayari kumrudia Muumba wako?
Niko tayari.
Uko tayari? Na unanithibitishia ya kwamba utarudi na uanze kuja kanisani. Jaribu kuona wema wa Bwana alichokutendea. Amekupa mume, amekupa watoto, na nywele nzuri kama hizo. Unaona hata hawa hawana.
Na nyumba nzuri ona na amepangisha na
Yaani na simu kama hiyo. Kweli ndugu yangu, kweli Yesu kweli umtelekeza mjini hapa. Amekutoa kijijini kweli, amekufikisha mjini. Kweli unafika mjini Yesu unamtelekeza kweli?
Mbona tena
Uko tayari tuombe kwa ajili yako?
niko tayari.
Uko tayari kumrudia Muumba wako?
Na sio
Waza kwanza kurejesha ibada yako na Mungu wako. Sawa? Tamani kurejesha ibada yako na Mungu wako. Nimeamua kurudi kwako. Unipokee Yesu. Nisamehe niliporudi nyuma. Nisamehe nilipokukosea. Muda mwingi nimekaa bila kukutukuza wewe. Miaka 9 sasa. Nisamehe Yesu. Nirudi katika ibada yako. Nikurudie wewe. Mambo yaliyonifanya nirudi nyuma, nisaidie Yesu niweze kuyaacha. Nisaidie Yesu kwako. Fanya rudi nyuma, kutokupenda ibada, moyo wa kutokutamani ibada.
Shida za Ibilisi. Naomba Baba ukamwondolee Baba
He Bwana, tunaukemea kwa damu ya Yesu.
Hizo naye makinaliwa na nakataa Yesu.
Wewe ndiye uliye Bwana, wewe ndiye uliye Mungu, wewe ndiye uliye Jehova, wewe ndiye uliye Baba, wewe ndiye uliye Mungu.
Naomba ukapate mwanga
Nami namuweka mkononi mwako e Bwana, endelea kumtetea, endelea kumtetea.
naomba pamoja na familia nakataa kwa damu
Wewe unayemfanya sipende ibada, ninakukemea kwa damu ya Yesu. Toka kwa damu ya Yesu, toka.
Kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Roho za ukoo, roho za mabibi zenye kufanya sipende ibada, e Bwana, tunaziondoa ndani ya moyo wake. Wewe Bwana uweze kutawala na kutamalaki ndani ya moyo wake katika jina la Yesu, la Yesu Kristo wa Nazareti. Kabla ukae na Yesu. Yesu ni mwaminifu mno, unastahili kuinuliwa juu zaidi.
Msaidie mtoto wako kama
Tunakushukuru e Bwana kwa sababu unaweza. Msaidie mtoto wako ameamua kurudi kwako. E Bwana, umtangulie. Tunalitukuza jina lako, nasi tunaomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen. Ubarikiwe sana. Mtazamaji wa Busanji TV, kama ambavyo basi unaweza kushuhudia, tupo katika familia hii ya mama. Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani? Kabula nani? Yeremia. Watazamaji wa Busanji TV sasa wanakushuhudia sasa, pengine unaweza ukawashuhudia mawili matatu ya kwamba umeishi muda gani ukiwa katika hali sasa ya upagani, kutokwenda kanisani na kumwacha Mungu wako. Karibu sana. Miaka 9. Na ulimwamini Yesu ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 16.
16. Mtazamaji, baada tu ya kuolewa Kabula akaachana na mambo ya kusali. Je, mume wako alikuwa akwambia habari za kwenda kanisani?
Mbona anasema tu.
Anasema tu yeye anasali. Yeye hasali. Na mpaka sasa uko naye. Yeye ukimwambia mambo ya kwenda kusali anasemaje?
Anakwambia nenda tu.
Wewe nenda. Tunaona mtazamaji ambavyo roho zinaambukizana. Alikuwa anasali, ameolewa, anakuta mwanamume asali, na yeye roho ya kwenda ibadani hakuna tena, haipo tena. Unavunjika. Ni vizuri sana hata wewe unapokuwa na mke wako na mume wako, ni bora litazame hili jambo la kwenda kanisani, ni jambo la msingi sana. Na leo Kabula sasa amekubali tena kumrudia muumba wake mara baada ya kukaa miaka 9 akiwa katika hali ya upagani. Katika miaka 9 umezaa watoto wangapi?
Hapo wanne.
4. Na unaona jinsi Mungu alivyombariki watoto 4, lakini kabla yeye kwenda kanisani amna. Leo umejisikiaje sasa pengine kutembelewa na watumishi wa Mungu?
Najisikia vizuri.
Na unatuahidi utaanza moja kwa moja kabisa kama ulivyosema kwamba umeamua kurudi kwa Yesu. Ndio. Basi karibu sana kanisani, tunakukaribisha. Ubarikiwe sana. Mungu akubariki sana. Amina.
Amen.
Nimeamua kurudi kwako, mimi na familia yangu, aniachie kabisa, kama vile Yoshua alivyoahidi kukutumikia wewe, yeye na nyumba yake. Na mimi Yesu ninaamua mwenyewe, mimi na nyumba yangu turudi kwako, tukutumikie Yesu. Ni mengi uliyotutendea. Watoto wangu wanasoma, wanakula, wanavaa, lakini umetusaidia hata maendeleo ya kifamilia. Ninakuja kwako Yesu, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe niliporudi nyuma, ninaomba unisamehe. Wewe ndiye uliye Mungu, wewe ndiye uliye Jehova, najikabidhi mkononi mwako, nisamehe Yesu. Ninaomba toba, toba ya utakaso. Inaposhuka inashuka na msamaha. Toba inaposhuka inashuka na nguvu, na nguvu yako Yesu. Ninajikabidhi kwako, iwe ni nguvu za giza, iwe ni nguvu za mapepo, majini zenye kunisababisha nisije kwako, zishindwe kwa jina la Yesu, zishindwe kwa jina la Yesu. Nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu. Kuanzia leo nirudi kwako, niwe na hamu na kiu ya ibada, niwe na hamu na ibada, niwe na hamu na ibada, kukuabudu wewe, kukuabudu wewe. Nisaidie Yesu, nisaidie Yesu. Peke yangu mimi siwezi, peke yangu mimi siwezi. Nipokee Yesu kwa upya tena. Wewe ndio unayesema tuje kwako, hata dhambi zetu zijapokuwa nyekundu utatusamehe Yesu, tutakuwa weupe kwako. Nipokee tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maana wewe uliwajua watu hawa watakapokuamini wewe watafanya mabadiliko katika ulimwengu wa roho, na ndio maana shetani anaweka zuio.
Na hata sasa shetani anayeweka zuio kwa ajili ya Regina, habari ya kutamani kuja kwenye ibada, ushindwe kwa jina la Yesu, ushindwe kwa damu ya Yesu. Wewe shetani unayeweka zuio kwa Regina, ninakukemea. Ninayo mamlaka, ninayo mamlaka, ninayo mamlaka na nguvu kukukemea katika ulimwengu wa roho. Ninayo mamlaka na nguvu kukukemea wewe shetani unayeweka zuio kwa ajili ya mtoto huyu, kwa ajili ya kutokupenda ibada, ushindwe kwa damu ya Yesu. Roho ya kutokupenda ibada tunaikemea isipate nafasi katika maisha ya binti huyu. Yesu, ingilia ndani ya moyo wake, maisha yake ya kiroho yaliyorudi nyuma, na Mungu anatamani kurudi kwako na ametamani kurudi kwako. Yesu msaidie, Yesu mtetee. Wewe ndiye uliye Bwana, wewe ndiye uliye Mungu wetu. Tunaomba Bwana umsaidie yeye pamoja na familia yake. Kama unavyombariki kwa mambo ya kifamilia, mbariki na mambo ya rohoni. Peke yake Yesu hawezi. Tunahitaji msaada wako juu yake, tunahitaji msaada wako juu yake. Ni kwako Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako za milele. Nami ninaomba sasa nikiamini kupitia jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana. Mrudie Muumba wako kwa nguvu zote.
Sawa.
Yesu ni mwema na ni mwaminifu sana, hawezi kukuacha. Kuanzia leo usimame kwa nguvu zako zote, uone mambo ya ibada ni mambo ambayo Kristo anayapenda na ni ya msingi na ya muhimu katika familia.
Sawa.
Lakini pia hata swala la kuendelea kumtumikia Yesu ni swala la msingi sana. Maisha ya kipagani ni maisha mabaya mno. Maisha ya kipagani hayana amani. Maisha ya kipagani yanaleta machozi na majonzi kila siku katika maisha yetu. Simama na Yesu, usirudi nyuma.
Sawa mtumishi.
Asante sana, barikiwe sana.